Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kusoma Ibrania 13:16.
Let's read the book of Hebrews chapter 13 verse 19.
Waibrania 13 mstari wa 16. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Book of Hebrews chapter 13 verse 16. But to do good and to communicate, forget not, for with such sacrifices God is well pleased.
Kutenda mema kule mama ambako ametoka kushukuru sana.
Doing good, which our mother has just been giving her thanks to us.
Tangu mzee atuache.
From the left us.
Ana nyumba kubwa sana.
She has a very big house.
Wajukuu
and grandchildren,
watoto,
children,
na wanazidi, Wengine wako shule kubwa kubwa,
and they're increasing. Some are in very big schools.
Na yeye mama ametegemea Mungu tu na kuamini nyinyi wa ndugu.
She's a mother who is depending on God and believing in His word.
Ameshukuru sana.
She's very grateful indeed.
Sasa Mungu anasema hivi tena, msije ukasahau
Now God is saying this again. Don't forget
kwamba tumesikia mama ameshukuru.
that we have heard that our mother has I said, no,
kutenda hayo mema, hayo ni mema.
don't forget to do the good thing. That's a good thing.
Msisahau kutenda mema
Do not forget to do the good thing.
na kushirikiana mikutanoni kama hivi kila mwaka na kila
Have fellowship in crusade like this every year and every
maana hii
because this is sacrifice.
watu wanachukiwa, watu
People are saying, and they call us fools.
wajinga, tunatoka kwetu sijui kwa nini, tunakuja Mombasa kwa nini, lakini mumetoa sadaka ambayo imependeza Mungu.
We don't know why we leave our homes, why we come to Mombasa, why do we come there? We've given a sacrifice which will please God.
Kule kwa nyumba yako huko umetoa sadaka, kuacha kazi yako umetoa sadaka, kuacha watoto wako umetoa sadaka.
By leaving your home, you have given out a sacrifice. Leaving your work, that's a good sacrifice. Left your children, that is sacrifice.
Na kila aliyefanya hivyo amependeza Mungu.
And everyone who did that has pleased God.
Hata mtu akachukizwa, wewe umependeza Mungu.
And if one is offended, you have pleased God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujue hivyo,
You should know that.
hata ukitoka hapa
Where do you come from?
akwambia maneno chungu nzima, wewe kuwa na furaha kwamba umependeza.
He tell you a whole heap of words. Joyful, you have pleased God.
Mkutano wa Pasaka
During the Easter holiday crusade, which is gone past, some said, we
iliyopita, wengine walisema sisi hatuendi maana mvua imenyesha.
shall not go because it has rained so heavily.
Kaambia ndugu wadada, nyinyi ambao mmetoa sadaka nyinyi, mwanzo mvua haitanyesha mpaka sisi turudi.
I told the brethren and sisters, you who have given the sacrifice, in fact, won't rain until we go back there.
Tumekuja kutoa sadaka sisi,
We have come here to give our sacrifice.
tukatukuza Mungu.
We glorified God.
Tuliporudi tukapanda pamoja, tukalima pamoja, mahindi yamejaa huko.
When we went back, we planted together, we cultivated together. We have so much maize now there.
Watu ambao wamependeza Mungu hawana majuto.
People have pleased God. They don't have any regrets at all.
Watu ambao wamependeza Mungu.
Those who have pleased God.
Sasa nataka tuombe.
Now, I want us to pray.
Tuombee Kenya kabla sijaenda kwa ujumbe
We pray for Kenya. Before I go to the message I have,
kwa kusudi hilo.
God has brought us here for that purpose.
Sisi ambao tumetoa sadaka tuombee hii misukosuko yote ya vita hapa kwetu, Mungu aikomeshe.
Those of us who have given the sacrifice, let's pray. All these disturbances of war that are placed, God to stop it.
Huyu si kabila hili, huyu hafai kukaa hapa, hawa si watu.
This one is not of this tribe. This one should not stay here. These are not people.
Hii maneno tuombe leo, Baba wa mbinguni akomeshe, atie amani katika nchi yetu ya Afrika nzima hii.
Let's pray for these things today. For our Heavenly Father to stop them all and put peace in our country and the whole of Africa.
Tusimame na kila mtu aombe hilo neno.
Let's stand up and everybody should pray for that thing.
Kama hujui kuomba leo, omba dakika hizi.
If you don't know how to pray, you better pray today.
Tuombee Kenya hii.
Let's pray for Kenya.
Kila mahala ambapo pana vita, pana hofu, pana wasiwasi, pana umwagikaji wa damu, Mungu aondoe.
Everywhere there's war, there's fear, there's worry, there's some shedding blood. God to remove it.
Tuendee mwaka wa amani, tuendee mwaka wa upendo, tuendee mwaka wa ushirikiano, tuendee mwaka wa uvivio, tuendee mwaka wa umoja, usio wa kumwaga damu, mwaka wa maendeleo.
We go to the year which will be peaceful, and go into the year with love, and go into the year with fellowship. We go to the new year with revival. We go to the new year with unity, which doesn't shed any blood. A year of progress.
Tumsihi Bwana aondoe vita kila mahala katika jina la Yesu.
Let's beseech the Lord to remove all the wars everywhere in the name of Jesus.
Kila mtu aombe.
Yes, everyone will pray.
Tuombe Kenya hii.
Let's pray for our Kenya here.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Naomba Baba wa mbinguni, hali inaendelea saa hii tukae,
Let's all sit down.
tafuta mahali ukae vizuri.
Look for a place and sit very comfortably.
Na hakika Mungu ametusikia.
I'm sure that God has heard us.
Tumpigie Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Pengine hujui Mungu.
Maybe you don't know God.
Mungu si Mungu wa machafuko.
God is not God of confusions.
Ukiona mahali popote pana machafuko,
You find there's disturbance anywhere, the devil has come in there.
pameingia shetani. Lakini mahali pakiwa pana Mungu, Mungu anaitwa Mungu wa amani.
But wherever there's God, God is called God of peace.
Hata sasa ikiwa huna Mungu, tangu mkutano huu, ukiwa huna Mungu, huna amani.
Right now, if you don't have God, from the beginning of this crusade, if you don't have God, you don't have peace.
Hii ni ishara kuwa huna Mungu.
That's a sign that you don't have God.
Tafuta kuwa na Mungu usiku huu.
Now look to get God this night.
Ukitaka kujua mtu asiye na Mungu, hata mimi nikisikia sina amani, natafuta Mungu ameniacha.
If you want to know anyone without God, if I don't feel any peace, I'm looking around, God has left me.
Nimeshiriki nini hata Mungu ameniacha?
What have I taken in that God has left me?
Nimezungumza nini hata Mungu ameniacha?
What have I said that God has left me?
Alafu natafuta
And then I search around.
Mungu unionyesha ni pale.
Then God shows me it's that place.
Nikiondoa hilo neno, nasikia amani vwa imerudi.
If I take away that word, I feel peace coming into me.
Usiendelee mbele kama huna amani.
Don't go ahead if you don't have peace.
Huna amani na unaendelea mbele tu.
You don't have peace and you're going on and on.
Unajibandika mimi na Yesu, na mimi na Mungu, mimi na Yesu, hata watu wasemeje.
You pretend that you have Jesus, that I have God, and I have Jesus, and whatever people say.
Huku kukosa amani, huna Yesu, huna Mungu.
This lack of peace shows you don't have Jesus, you don't have God.
Amen.
Amen.
Isaya 57 tuone
Book of Isaiah chapter 57, we see,
20.
verse 20.
Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana hawawezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka.
But the wicked are like the troubled sea, when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt.
19.
19.
Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani, kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
I create the fruit of the lips, peace, peace to him that is far off, and to him that is near, saith the Lord, and I will heal him. But the wicked are like the troubled sea, when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There's no peace to the wicked, saith my God.
Hiyo ndio ishara.
That's a sign.
Mtu ukiwa mbaya,
If you are wicked,
haya utakuta hakuna amani.
now you'll find there's no peace.
Hata ukiingia mahali popote hutii amani.
Whenever you enter, you don't put peace.
Au utoka mkutanoni hukupata amani.
You leave this crusade without any peace.
Kule uendako mwenzangu, hata watu watashangaa, huyu mtu si alienda kwa Mungu?
Now where you go, my companion, people will be amazed. How about this man? But he went to God, didn't he?
Tukafikiri hakirudi tutapumzika.
And we thought, when he comes back here, we shall get some rest.
Ni yeye yule.
He is the same.
Unajua kosa
Do you know the mistake?
ni huo umbaya, umubaya na tena amani hutafuti.
You are wicked. You're wicked and don't look for peace.
Maana amani yafanya kutafutwa ili uwe nayo,
Because God to look for this peace so that you may have it.
na utaipata wapi?
And where will you get it from?
Si umesikiza mhubiri basi, kama wale wadada walikuwa wakishuhudia, nimekuwa na bidii nikasikiza sana, nikasikiza mhubiri sana, ndio nikafahamu hili na nikafahamu hili.
You must have listened to the preacher then. Like those sisters who are testifying. I had the diligence. I listened so much. I listened to the preacher so much. Then I understood this thing. And I understood this thing.
Hao wadada wanatoka hapa, Mungu amewapa amani, na hiyo ndio sawa.
The sisters left here. God will have given them peace. And that's very correct.
Kila mtu atoke na amani,
Everyone to live here with peace.
ili mnakokwenda nao washangae, kesho nao watamani waje hapa
So wherever you go, they should be amazed that tomorrow they'll feel like coming here.
mahala ambapo watu wanapata amani.
At a place where people get peace.
Amen.
Amen.
Amani ni ishara ya kuonyesha hata kama huna baraka Mungu atakupa.
Peace is a sign showing if you don't have blessings, God will give you.
Hata kama hukupona hapa tena utapona.
If you didn't get any healing here, you'll still get it.
Hata kama hukupata hapa tena utapata.
If you didn't get anything here, you'll still get a thing somewhere.
Maana amani inakufanya uwe na hakika.
Peace makes you to be very sure.
Una hakika uliyoyasikia, na una hakika yale uliyoombewa, na una hakika yale uliyofundishwa.
You are very sure about what you have, and you are sure about what you are prayed for, and you are sure about what you are taught,
Unatoka una hakika nayo.
and you live here, you are sure with them.
Amen.
Amen.
Mungu amefanya miujiza hapa ya kimataifa.
God has done some international miracles here.
Mimi nilikuwa nikiona wale wahubiri wazungu wanatoka ng'ambo,
I see those preachers from abroad, Europeans.
watu wanaangushwa na nguvu za Mungu humu, gushwa na nguvu za Mungu bila kuwekwa mkono na mtu.
People are dropped here by the power of God here. They're dropped here by strength from God. They're being put hands on by anyone.
Na mtu akitoka hapo, ni dada ni ndugu, ana ushuhuda kwamba Mungu amemweka huru.
And when one leaves that place, the sister or a brother, she's a testimony that God has set him or her free.
Mungu amefanya kazi mwenyewe katika mikutano hii.
God has done that work himself in this crusade.
Chukueni fundisho la ajabu ili mkutano ujao muwe wasimamizi humu.
Take that wonderful teaching. So the next crusade should be people controlling This area around here.
Mungu ametulinda sana.
People has controlled us.
Sasa mtu anaweza kurushwa na mashetani kule juu.
The people could be thrown by devils from up there, and God is protecting us.
Kazi ambayo imefanyika mkutano huu ni ya pekee.
The work that has been done in this crusade is very, very special.
Nimeona mama moja asubuhi asema kweli nimeshiriki mikutano, lakini mimi nimekuwa mkutano huu umekuwa wa ajabu kwangu.
I saw one lady in the morning, and surely I've come to this crusade, but I've seen this one as a very wonderful crusade to me.
La kwanza nilikuwa nimekuita wewe ndio ulimroga mjumbe.
First one, I said, you are the one who bewitched the messenger of the Lord.
Wewe, niliona ile posta yako umenyosha mkono hivi, mtu mrefu.
I saw your poster. Raise your hand. You are very, very tall man.
Kasema mchawi ndiye huyu wa Miracle.
I said, that one is the wizard now.
Nimeteseka mimi, nikateseka mimi, lakini nilipopata ufahamu jana nimepata amani.
I have suffered so much. I have suffered so much. But I got the understanding yesterday. I've got peace.
Unisamehe Mungu.
Forgive me, forgive me, my preacher, forgive me.
Amen.
Amen.
Sasa mchawi huyu ambaye watu wanatoka wapi huko? Watu wamejaa chini na juu.
Now this witch doctor, who people come to him from up there, everywhere.
Unaona shetani mwenye fitina.
You see how the devil can put in discord and antagonism.
Nikamwambia
I told her,
basi mimi usinione hivi, pengine unijui.
don't find me like this. Maybe you don't know me.
Mimi ndimi mtu wa mwisho kabisa.
Recognize me to be informed of anything.
Hata ile
Counseling
nikuwe pengine wamekoseka
those who are well known.
ndio ambaye nafikiri Musa ana imani kidogo. Musa uko wapi?
Then they said, I think Moses has got some little faith. Where are you, Moses?
Tena niulizwe, je, una imani?
Then I was asked, do you have faith?
Niseme ninajaribu.
Then I say, I'm trying.
Naambia sasa haya muone yule ndugu.
Okay, see that brother there.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hii nafasi Mungu ambayo amenipa
So, this opportunity that God has given me,
nimefanya kupewa na Mungu, maana wale watu wake Mungu aliowainua wameenda.
I've just been given by God. Because all these people that got raised have all gone.
Sasa kwa kuwa niliwaona wakifanya hili na hili, Mungu aliona kule ndani huyu anaweza akaigaiga huyu akafaa ndugu zake.
Because I saw them doing this and that, God saw it from inside. This one can emulate and be useful to his brethren.
Kwa hivyo yote nayashuhudia ni kuiga.
So I'm testifying these things, but I'm only copying.
Naiga, niliona wakiomba hivi, niliona wakihubiri hivi, niliona wakikemea pepo hivi.
I'm copying. I saw them praying like this. I saw them preaching like this. I saw them rebuking the devil this way.
Sasa yanafanya kazi kule kuiga.
Now they're working. That copying is working.
Hamkuona hizo kazi za kuiga?
Do you see this wax of copying?
Si kazi za kusomea.
I didn't go to school for them. Not at all.
Waebrania wanasema igeni imani yao.
Hebrews says, copy their faith.
Nami nimeiga imani ya missionary, imani ya mjumbe, maonyo ya mama mwanzilishi.
I copied the faith of the missionary, faith of the messenger of the Lord, and the warnings of our founder mother.
Si ya kusomea, ni ya kuiga.
I didn't study for them. I just copied them.
Halafu yanakuwa yetu.
And then they become ours.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ndio sawa ndugu zangu.
Very correct, my dear brethren.
Tusome waraka wa Yohana
Let's read the Epistle of John,
mlango wa 3 20 mpaka 21.
chapter 3, verse 20 to 21.
Nataka kufundisha jioni ya leo kizuizi kingine.
I want to teach you this evening another hindrance.
Kama umeona hukupata jibu,
If you haven't got your answer yet, now listen to this hindrance
sikiza kizuizi hichi ambacho mama ameanza nacho.
which God has started with.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
For if our heart condemn us, God is greater than our heart and knoweth all things. Beloved, if our heart condemn us not, then have we confidence toward God.
Sawa sawa. Sijui umelielewa hilo neno.
I don't know if you have understood that thing.
Ukija kwa laini ya maombi,
If you come to the queue of prayers, when the queue for prayers, like this,
uko katika laini ya maombi hivi, unaenda kwa mhubiri kuombewa, au katika mkutano huu unaombewa.
go to the preacher to be prayed for. And we're looking for this one to pray for you.
Ukisikia hukumu, maana yake inakwambia hutapata usipoondoa lile.
If you feel any condemnation, it's telling you you won't get it if you don't remove that thing.
Na hiyo ndio sababu mtu kuhudhuria mikutano kama hii na atoke hakupata chochote, maana yake Mungu amemuonyesha neno na amedharau hilo neno.
And this is the cause one to attain such crusades and lives there without getting anything. The meaning is, God has showed him something and has despised that word.
Mungu hafanyi kazi mahala pana hukumu,
God doesn't work at a place where there is condemnation.
maana ni yeye ndiye anakuhukumu.
Because it's the one who is condemning you.
Uenda fanya nini na hujaondoa hili?
What are you going to do there and you haven't taken out this thing?
Unaenda ombewa vipi na hili?
How are you going to be prayed while you have this thing?
Hukumu
Condemnation.
huwa haitoki kwa mtu, inatoka kwa Mungu na hukumu kule moyoni.
It doesn't come from somebody. It comes from God and is condemning you right in the heart.
Amen.
Amen.
Mimi nikisha kuondoa ile hukumu
Once I take out the condemnation,
ambayo Mungu ananihukumu,
which God is condemning me with,
na nena hiyo hukumu kwa mhubiri,
I say the condemnation to the preacher.
usiniombee na maneno haya na haya na haya.
Don't pray for me. I have this and this and that one.
Sasa hata kama hilo neno halitatokea saa hiyo, kwa kuwa sina hukumu, mimi nashukuru Mungu tu.
Now then, and if the thing won't happen at that time, because I don't have the condemnation, I'm grateful to God.
Naamini Mungu amesikia.
I believe God has heard.
Naamini Mungu amesikia.
I believe God has heard.
Lakini wengi huwa wanahukumu,
But many keep this condemnation with them.
hata ambao wanaangushwa angushwa huko.
If these ones who are dropped around here, God wants them to say what they are seeing.
Mungu anawataka wazungumuze kile wanachokiona. Wanahukumiwa,
They have been condemned.
wanahukumiwa.
They are condemned.
Wataka upate paka wewe, wataka nikujibu paka wewe, wataka nikunyoshe njia zako paka wewe.
Do you want to get also? You want me to reply you also? You want me straighten your ways also?
Maana una dhambi ungele unaifurahia,
Because there's a sin you're still pleased with.
maana una mabaya ungele unayafurahia.
Because you still have transgression which you're pleased with.
Ndiyo Mungu anakuhukumu.
Then God is condemning you.
Tengeza hukumu, tengeza hukumu ndugu yangu, maana toka kwa leo utaenda kwa huyo Mungu, na hukumu ni hiyo hiyo.
Take care of that condemnation. Make good of that condemnation, brother. Even if you die today, you'll go to the same God. And the condemnation is the same.
Huko duniani hukuona hili, huko duniani hukuambiwa hili, mkutano fulani hukuonywa hili, halafu ona dharau hilo, hiyo hukumu ina wewe mpaka wapi?
Didn't you see this one while on earth? Weren't you told this thing while on earth? Well, do you want this thing in that crusade? I don't despise the condemnation. It stays with you to every place you go until you make good that condemnation.
Mpaka utakapotengeza hiyo hukumu. Amen.
Amen.
Ikiwa nimechukua pesa za mtu hapa kanisani, hizo pesa si zangu, nimezichukua.
If I've taken somebody's money on this church, that money is not mine. I've taken the money.
Angoja ndugu asimame.
Now wait for the brother to stand up.
Kuna mwingine hapa amechukua pesa ya mtu.
There's somebody here who has taken somebody's money.
Wewe
You
ambaye ulichukua, wewe ambaye ulichukua, wewe utakuwa na vita na huyu asemaye, na hata hakuoni wala hakujui.
who took that money. You who took that money. You'll be at war with this one who is speaking. And he doesn't see you, and he doesn't know you.
Unaweza hata kuondoka pole pole, uende kama una haja ndogo, uende,
You can even live very slowly, very slowly, pretend you're going to urinate and get lost.
unaondolewa na ile hukumu.
You're taken off by that condemnation.
Amen.
Amen.
Kuna wengine hawajaacha kuzini.
The others who are always committing adultery,
Ambaye aliacha kuzini hana hukumu, yeye anajengwa, hiyo ni injili.
the one who doesn't commit adultery has no condemnation. He's pleased with that gospel.
Lakini ambaye anatenda mpaka kesho,
But one who is still committing it,
asema mhubiri huyu naye bila shaka kuna mtu amemwambia.
he said, no, this preacher, look, I think there's somebody who has told him. Yeah, yes.
Bila shaka kuna mtu amemwambia.
Somebody must have told him.
Mbona saa zote narudia rudia? Najua ni mimi tu.
What? Why is he always repeating? I know it's me.
Sasa kama unajua ni wewe, pata mhubiri utengeneze hiyo hukumu, utapona.
Now if it's, you know it's you, go for the preacher and make good that condemnation. You'll get healed.
Amen.
Amen.
Wengine wana vita na wake zao, wana vita na waume zao, ambaye yeye hana vita na mkewe na mumewe, moyo wake hauhukumiwi, ana amani, injili yeye ihubiriwe.
Others are at war with their wives. They are at war with their husband. One who is not at war with his husband or wife, the heart is not condemned. He'll have peace with this gospel to be preached.
Lakini wewe uliyemkosa wewe, watu wanaimba, wewe una hukumu.
But if you're the transgressor, people are singing, you have the condemnation.
Watu wanaomba, wewe una hukumu.
People are praying, you have the condemnation.
Watu wanacheka, hata ukacheka ukachinjiwa ng'ombe, maini yote ni yako, una hukumu.
People are laughing. Even if you laugh, you get the cow and all the liver is yours, you could still have the condemnation.
Tengeneza hukumu.
Make good that condemnation.
Haleluya.
Hallelujah.
Tengeneza hukumu.
Make good that condemnation.
Nyumba yangu ilikuwa siitunzi kabisa.
I didn't take care of my home at all.
Sasa missionary akisimama, hata anahubiri wengine.
Now when the missionary stands up, he's preaching about other people.
Kuna wandugu hapa hata wameshindwa na uji wa mtoto.
The brothers here cannot afford the porridge for the child.
Angalia.
And I said, now look.
Haya angailenu, hayo ni mimi.
Now they are spoken just because of me.
Na ni injili inahubiriwa kanisani tu.
As the gospel being preached in the church only.
Haya yangezungumzwa ni mimi tu.
And if they talk, it's me.
Mungu nipe kazi nini yamalizike haya maneno.
Oh, God, give me a job so these things can get finished.
Mungu akaniambia si ukubali.
God told me, why don't you agree?
Kubali ni wewe.
Agree, it's you.
Nikageuza sasa.
I change now.
Ni sawa ihubiriwe kabisa, maana ni mimi.
It should be preached because it's me.
Ni mimi.
It is me.
Nihubiriwe ni mimi.
Let me preach.
Ni mimi.
It's me.
Na Mungu niokoe.
It's me. And God save me.
Mungu niokoe.
God save me.
Mungu niokoe.
God save me.
Unipe kuweza, unipe kushinda, unipe kufaulu.
And give me to be able and to be able to, and I can succeed.
Nikaona Mungu amenipa kufaulu, maana mashindano sina tena.
I saw God giving me the success because I don't have any competitions anymore.
Amen.
Amen.
Kama umekubali umudhambi na usipofanya mashindano, ukubali hiyo dhambi ihubiriwe, ukubali ihubiriwe.
You have agreed you're a sinner. And if you don't compete, you agree that sin to be preached, and you agree for it to be preached.
Ule ubaya wako kubali uhubiriwe, halafu uhubirike.
And your wickedness to be preached. And then you are preached to.
Ndio Mungu anataka ugeuke, uende kimungu, utapona, utapata uzima.
That's what God wants. You change. You go godly. You get healed. You get life.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mtu apate mema, maana ni mshindani tu.
One doesn't get good things because he's arguing.
Na Mungu anakuhukumu ndugu zangu.
But God is condemning you, my dear brethren.
Tangu utende lile tendo ambalo ni kinyume cha Mungu, hata ufanyeje amani huna.
From the time you did that thing, which is against God, whatever you do, you won't get peace.
Hata ushiriki na wenzako amani huna.
Even if you're in fellowship with others, you won't get any peace.
Hata ujaribu kufurahi amani huna.
And if you try to be happy, you won't get any peace.
Na neno nalijua hili si kweli.
And you know this thing is not true.
Tutafute mtu hapa ambaye unamwamini, mzungumzie.
Why don't you look for someone you trust and talk and tell him?
Mzungumuze kule kukosa amani kwako upone.
Tell him about your lack of peace so they can be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Shirikisha mwenzako upone,
Share with somebody else so they can be healed.
upate uzima, upate afya.
Then you get life and good health.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee ndugu.
Refer us again, brother.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake.
For if our heart condemn us, God is greater than our heart and knoweth all things. Beloved, if our heart condemn us not, then we have confidence toward God. And whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight.
Jana asubuhi tumejitayarisha wenyewe tunakuja mkutanoni.
Yesterday morning, I was preparing to come to the meeting.
Nangoja dadangu, mama watoto.
I was waiting for my wife. My wife.
Naona mtoto ananifuata.
Then a child followed me.
Sema unaitwa na mami.
You're being caught by my mother there.
Kumeanguka nini?
Then what's wrong then?
Kiingia ndani ya chumba chetu,
When I went into her bedroom, what's this?
mama ametoka damu nyingi.
You know, she's bleeding so much.
Umeumwa na nini?
What has bitten you?
Nasema ni paka.
He said, it's a cat.
Paka gani huyu?
What type of cat is this?
Sema tuna paka letu hapa kubwa jeusi hapa.
Well, a big, very big black cat here.
Sasa limekuuma vipi?
Now, how has it bitten you?
Asema nilikuwa naingia, nimetoka nje sasa naingia.
She said, I was coming in. I got from outside now, I'm entering the room.
Sasa akatoka mbio huko.
The thing came running.
Huko mifunguni huko anatafuta panya huko.
Under the bed, it was looking for rats there.
Akatoka mbio, maana hii nyumba hii si yake.
Came running. But this house is not his.
Si yake, amefumaniwa rumu hii ya kujengewa yeye.
It's not his. It's been caught right-handed. This room wasn't built for it.
Sasa kujitetea naye ndio akaja akakanyaga huu mguu na kucha zake zi.
Now to defend himself, he came and stepped on this leg with the nails in there, and there she went.
Huyo.
I see.
Ndio kachukua ile andiko langu hata paka nasikia hukumu kwamba mwenye nyumba ameingia.
Then I took my scripture. Even the cat can get the condemnation that the owner of the house has come in.
Sio najitetea.
That is defending itself.
Amen.
Amen.
Kama ni paka wa kawaida, hilo ni paka la mwitu mwitu hilo.
If it were an ordinary cat, that is a cat that's always in the bush.
Lakini yule wetu wa kawaida, hata ukiingia yeye au unabishana naye vizuri, ana amani.
But our ordinary cat, if you go in, you see it very peacefully there.
Lakini jipaka jinsi lina hukumu,
But that thieving cat, it has condemnation.
laweza kutoa hata macho.
It can take out your eye.
Maana kuna kasafuria kamboga huku huku, yeye huinua hufungua na kichwa chake akaweka kando, harambe,
Well, there's a saucepan with porridge, with relish there. It can open with its own head. And it licks everything there.
akasikia kwepele,
If he hears any noise,
anajua hata hii kazi nilikuwa nikiifanya hapa si kazi ambayo nimeruhusiwa, hii ni ya wizi.
he knows what I was doing here. I wasn't, no permission was given to me. I was stealing.
Hizo mbio ni hukumu, nimekula kitu cha wenyewe.
Now that which is running, that's condemnation. I'm going out.
Ndivyo ilivyo wewe mwanadamu uliye hapa wewe.
That's how it is to you, human who is here now.
Ikiwa mara wa Mungu, mara wafanya kishetani, hutakuwa na amani kamili maisha yako yote
If at times a son of God, sometimes you're doing devilish things, you'll never have perfect peace in your life
mpaka utakapoamua kuwa wa Mungu au uwe wa shetani.
until when you decide to be of God, or maybe you go to the devil.
Vitu viwili.
Do two things.
Amen.
Amen.
Sasa utakuwa wa Mungu na wa shetani mpaka lini?
Now, how long for you will you be of the devil and God of the same time?
Wewe hujui Mungu hapendezwi na mtu wa nia mbili.
Don't you know that God doesn't want people of two intentions?
Mtu wa nia mbili hapati kitu kwa Mungu,
One who is double-minded cannot get anything to God.
hapati.
Won't get it.
Mpaka utakapokata shauri uwe na nia moja, uwe mtu wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, ili tukifa twende kwa Mungu.
And when you decide, you have one intention. You become man of God, of God, of God, of God. So when we die, we go to God.
Watu wa nia moja.
People have one intention.
Haleluya. Si mara mdunia, mara mwongofu, mara mdunia, mara mwongofu, mara mtaifa, mara mtakatifu.
Hallelujah. You don't become of the world. Sometimes you are saved. Sometimes you are of the world. Then you are saved. Sometimes you are a Gentile. Sometimes you are holy.
Hili neno halipendezi Mungu.
This thing doesn't please God.
Ondoa hukumu.
Take away the condemnation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ondoa hukumu ndugu yangu, maana kwa wabaya hakuna amani.
Take away the condemnation, dear brother. But to the wicked, there's no peace.
Kwa mtu mbaya hakuna amani.
To anyone who is wicked, there's no peace.
Hakuna amani.
There's no peace.
Ndio naomba usiku wa leo, sina ujumbe mrefu sana.
I'm asking you this night. I don't have a long service at all.
Ukijiona wewe huna amani,
If you find you don't have any peace,
hao useme Musa niombee mimi, nina maisha ambayo si ya amani, na Mungu hatafanya kazi kwa mtu ambaye ana hukumu.
now say, Moses, pray for me. I have a life which doesn't have any peace. And God will never work to one who has condemnation.
Udaraja wa hukumu, mhubiri wa hukumu, tengeneza maneno jioni hii.
You are a church person with condemnation, a preacher with condemnation. Make good of these things this evening.
Amen.
Amen.
Kuna neno na kuhukumu tu, hukumu.
Something is condemning you. Condemnation.
Haleluya.
One day, I was there
Anaambia nenda ukaninunulia kitu Mombasa.
and he told me, go and buy something for me from Mombasa.
Mimi yale mapeni aliyonipa yale, yeye huwa ameandika hivi vitabaki.
And the money he had given me, he had written it down, this much will remain.
Kachukua sumuni nikala ndizi.
I took 50 cents, I bought a banana and ate it.
Kwa kanisa wake
I was a church elder then.
kala ndizi.
I ate a banana.
Sema mzee hiyo sumuni hapa. Sumuni tu.
I said, only 50 cents, surely, 50 cents.
Kala ndizi.
I'm eating bananas.
Haikirudi.
When I came back,
Ambia mzee.
I remember I'm eating a banana, 50 cents.
Oh,
I said, okay.
hukumu ikanijia.
Condemnation came to me.
Kweli ile sumuni wa mzee hana haja nayo.
So that 50 cents, doesn't Mzee want it?
Amenituma tena.
He sent me again.
Kasema ngoja niache.
I said, wait, let me leave it.
Sili ndizi leo.
I won't eat any banana today.
Ziko na siku.
There's bananas, but I won't eat it.
Nenda Mombasa nikarudi.
I went to Mombasa, came back.
Ambia mzee vile vitu nimenunua lakini nimebaki sumuni ndio.
I said, I bought those things there. 50 cents remain, here it is.
Nilisikia neno nikasema nimekoma nipate.
I had something, I said, no, I won't do it again.
Sili tena.
I won't do it again.
Akanambia Bwana akubariki ndugu.
May God bless you, brother.
Ha? Kumbe nimefanya vizuri.
So I've done well.
Basi.
Okay, that's it.
Amen.
Amen.
Kumbe kale kasumuni niliyokula juzi kosea.
So when I ate that 50 cents yesterday, I made a mistake.
Mbona sikuambiwa Bwana akubariki?
Now, I wasn't told then that may God bless you.
lakini nimeregesha kasumuni, nimeambiwa Bwana kubariki.
But I've returned 50 cents. I've been told, may God bless you.
Ah, basi nimepata amani sasa, naregesha kila kitu.
Oh, now that's it now. I've got peace now. I'm returning everything.
Amen.
Amen.
Wewe ndugu yangu, dada, hata kama mkutano huu una kitu cha mtu umetia kikapuni,
Oh, my brother and sister, even if in this crusade, if somebody thinks that you put in your basket,
unataka tu amen,
you want to hear the amen?
hutaondoka na amani.
You won't live here with peace at all.
Hata ukisikia ndugu,
When you hear that, hey, brother, oh, what's that?
kitu kidogo chenyewe tu, lakini unakasikia kama moyo ni ndugu.
A very small thing. But you hear you had trembling. Trembling.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Siku moja nikafanya mahala, nimeandikwa kibarua,
One day I did some place. I was employed there.
nimeandikwa kibarua
I was employed there.
na pana maziwa hapo
And there's milk there.
na mkebe huu wa rangi huu, na mtaifa mmoja asema tutie bwana, wewe na mjinga mjinga ni.
And I have this tin of paint. And the gentleman said, put the milk in there. You don't be a fool, my man.
Sasa akaniambia hao mjinga kweli.
The devil told me, you are really a fool.
Nikasema ni mjinga kweli.
I said, oh yes, I'm really a fool.
Maziwa mazuri, nikatia juu, piga ngumi wa mkebe juu,
It's a very good milk. I put the milk there. Then I filled that tin on top.
askari kwa mlangoni, kumbe anaona.
And there was a guard at the door seeing me.
Wenyewe naimba imo nguvu nguvu.
And we went. I was singing, there's power.
Ambwe weka mkebe hapo.
No, put this tin here.
Kuna nini?
What's wrong?
Tena fungua.
Now open it.
Kwani una nini ndugu?
What's wrong, brother?
Si mkebe tu.
It's just a tin.
Nakwambia fungua.
I'm telling you to open it.
Mtu akokoka.
A saved man,
Nimeupiga ngumi kweli.
I faced it so well. You cannot open it.
Nasema ufunguke, ufunguke, fungua wewe.
Like, okay, you open it. I cannot do it.
Nifungue mimi?
Why should I open it?
Fungua mkebe hapa.
You open this thing, I'm telling you.
Mwisho akaniangalia kanisa.
Finally looked at me and said,
Wasema una Mungu wewe.
you say you have God?
Unasema una Mungu?
You say you have God?
Mwenye Mungu ni mimi, enda.
It's me who has God. Go away. What?
Nikaenda nyumbani.
I went back home. I went home.
Sikuficha.
I didn't hide it.
Na mwenzangu, maziwa haya yana maneno haya.
I told my comment, this milk. Yeah, so many things on this milk.
Kuna mtu huko ana Mungu, mimi sina.
There's somebody there who has got God, but I don't have.
Amen.
Amen.
Yaani ndugu zangu, maneno madogo madogo haya, maneno madogo madogo haya ndiyo ya kutengeneza.
Such small things, my brethren. Such small things. There are things to be made good.
Ndiyo Mungu ametuleta.
That's why God has brought us.
Tusitoke na maneno madogo madogo au makubwa, tuyaache hapa kwa damu ya Yesu.
Don't live here with those small things or those big things. Leave them here by the blood of Jesus.
Tuende tumetakasika kila kitu.
Then we go, we are cleansed of everything.
Haleluya. Na utaona Mungu anawabariki, Mungu anawabariki.
Hallelujah. You find God blessing you. God blessing you.
Haya yo maziwa nilikuwa nikiacha mkebeni, leo ng'ombe za gredi ziko hapo, tunakamua yetu yenyewe hapo.
Now this milk I was put in the tin. Today I've got graded cows at home. We're milking them ourselves there.
Shetani alikuwa anataka kuniharibia wokovu.
The devil wanted to spoil my salvation, that's it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiyo ndugu zangu, mlioyasikia wiki yote hii,
So my dear brethren, whatever you had throughout the whole of this week,
shetani ana wivu kabisa hivi mlivyo.
the devil is very envious with what you have now.
Mkalinde umoja huu, mkausimamie umoja huu, mkae na amani na wahubiri ambao wanakuja huko kwenu, muwakaribishe kwa heshima,
Go and protect this unity and guard this unity and be peaceful with the preachers who are coming to your places. Welcome them very respectfully and start the new year with a very high, great honor
muanze mwaka upya na heshima ya hali ya juu kwa niaba ya kiongozi mama mwanzilishi anayewapenda sana.
on behalf of the leader, our founder leader.
Unapoona mhubiri ujua ametokana kwa ajili ya mama huyu mhubiri, namsikiza upya
Whenever you see a preacher, if you know he has come here for the sake of our mother, I listen to this preacher anew, anew, and God will bless you.
upya, na Mungu atawabariki. Amen, amen.
Amen. Amen.
Hii ndio kazi ya Bwana itaenda mbele.
This is how the work of the Lord will go forward.
Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na tushirikiane hivi Hasa mimi nimeshukuru sana.
Look for peace with all men And cooperate like that. Especially I have been very, very grateful.
Nimeshukuru sana.
Very grateful indeed.
Amen.
Amen.
Hata wale ambao walikuwa na maneno maneno wananiona mimi si mhubiri mzuri, na kweli si mhubiri mzuri, ni Yesu.
And those who had something right here, they thought I wasn't a good preacher. And surely I'm not a good preacher. It's Jesus.
Kwani kuna mhubiri mzuri?
Is there any good preacher?
Sio ametumiwa na Yesu tu ambaye ndiye mzuri.
He has been used by God. He is good.
Amen.
Amen.
Na Mungu atujalia tuifanye tofauti.
By God's will, we shall make them different.
Maana tuna kazi nyingi za kujenga makanisa
Because there's so much to do constructing churches,
ambayo nazo zinataka umoja na ushirikiano ulio wa amani,
which need that unity and the fellowship that is good.
Sisi tuzifanye hii kazi kwa umoja na utulivu na uaminifu, na Mungu atatubariki.
Let's do this work in unity and tranquility and faithfulness. And God will bless us.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Jambo linalopendeza Mungu, mwanzo tuwe ndugu.
I think that pleases God. First of all, should be brothers.
La kwanza la kulinda ni hilo, tuwe sisi ni ndugu.
First thing. Take this one to take care of.
Ndugu zangu,
We should be brothers.
mtu ndugu ana maneno mengi.
A brother has so many things.
Siku moja nilikuwa mshirika, nilienda nyumba ya mzee wa kanisa hapa Mariakani.
One day I was a follower. I went to the house of the elder of the church here.
Alinipa kibarua nyumbani mwake.
He gave me a job in his house.
Mimi sielewi mambo ya heshima, sielewi, ningali mchanga.
And I didn't understand. Things about respect, I didn't understand them. I was still very young.
Kafanya kazi ya matope, nikaona nimechoka.
I did that work in math, and I thought, I saw myself like tired.
Kauliza huyo mama wa mzee wa kanisa, je, ninaweza kujipumzisha mahala?
I asked that wife of the elder of the church, can I rest somewhere?
Yeye naye ni mchanga.
He was also young. She was young.
Kaniambia, ndugu, ingia kitandani ulale pale.
She told me, brother, go to the bed and sleep there.
Nikaenda hapo na matope yangu.
I went there with my mat on my legs.
Mzee anakuja saa 9 anatoka kazini.
When the old man came at 3 o'clock from his work, when he looked around,
Akipiga macho, nimejinyosha, nini, Bwana asifiwe.
and said myself there saying, praise the Lord. What?
Akaja akamwambia missionary, ningepiga mtu leo mimi,
He came to missionary and told him, I have beaten somebody today,
lakini Mungu wako amenizuia.
but your God has forbidden me.
Ni nani?
Who is that?
Siku zile ilikuwa inaitwa jina moja tu, Idi.
Those days I had only one name, Edie.
Ni ndugu Idi.
It's Brother Eddie.
Sasa mzee akafikiria jinsi ambavyo atahubiri hata nisikie hata niokoke.
Now Mzee thought how he will preach it for me to hear until I get salvation.
Akahubiri, akahubiri, mkutano wa jioni wa mafundisho, akahubiri, halafu akasema, kwa mfano ndugu zangu, mimi niweke ndugu anisaidie kazi hapa, halafu apumzike kitandani mwangu.
He preached, he preached. Evening service and teachings, he preached. And then he said, for example, my dear brethren, I put my brother to help me in the work, and then he rests on my bed.
Hiyo ni kweli wa ndugu?
Is that true? Is that all right, my dear brethren?
Wandugu wote na dada wakasema si kweli.
All of them said it's not good. Wow.
Nami ni mchanga, nimeokoka juzi, sitaki kwenda motoni,
And I was so young, I was saved just recently. I didn't want to go to hell.
nataka kwenda mbinguni mimi.
I want to go to heaven.
Nikajua ni mimi Musa.
Then I know it's just me. I started crying.
Nikalia, nikalia.
I cried. I cried. Oh, sure.
Kumbe vitanda vya wazee watu wapumzike.
So people don't sleep on other people's beds, old men's beds.
Nikalia.
I cried.
Una nini Musa?
What's wrong with you, Moses?
Ambia mzee ni mimi.
They said, it's me.
Unaona?
You see?
Haleluya.
Hallelujah.
Kutafuta amani na ndugu na wandugu, utapewa hata maneno ya kuwafanya wakumbuke dhambi zao, walie waokoke.
Looking for peace with brethren. You'll be given certain things which will make them to remember their sins, to cry and be saved.
Yule mzee hakunilenga, akasema huyu ndugu Musa ameenda kulala kitanda cha mzee wa kanisa, hana akili huyu.
Then said, didn't aim at me and said, this brother Musa has slept on the church elder's bed. He is mannerless.
Akasema kwa mfano
He said, for example,
mtu uko Kenya anazungumza kama yuko Tanzania.
one is in Kenya but talking as if he's in Tanzania.
Kwa mfano huko Tanzania ndugu mmoja alifanya hivi na hivi,
For example, in Tanzania, my brother did this and that.
nikajua hata si Tanzania.
And I knew he's not in Tanzania.
Haleluya!
Hallelujah.
Tangu siku hiyo hata leo sichezei nyumba ya mtu.
From that day even today, I don't play with anybody's house.
Nilisikia.
I heard.
Amen.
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 Na kuna wandugu hata wadada hata wahubiri, mwenye nyumba hayuko, wewe uko humu ni haleluya.
There are brothers here and sisters and even preachers. The house owner is not there. You are there saying, hallelujah.
Dada, Bwana asifiwe.
Oh, sister, praise the Lord.
Unajua hii miracle ni ya ajabu.
No, this miracle is so wonderful.
Nyumba ya mwenyewe
The owner's house.
utaona unabarikiwa, mwisho hata vipawa ukose,
You'll find yourself being blessed at the end, you won't get the gifts.
ukose.
You miss them.
Maana hutii nyumba ya watu amani, hutii nyumba ya mwenzako amani.
Because don't put peace in that house. You don't put peace in that house.
Neno la kutafuta hawa wandugu hawa, Mkae nao, usikwaze ndugu, usikwaze dada, usitie huzuni ndugu, usitie huzuni dada.
I think to look for these brothers. You stay with them. Don't offend the brother. Don't offend the sister. Don't put any sadness to the brother. Don't put any sorrow to the sister.
Hakikisha munakaa kokote mliko, munatiana neno amani, munatiana neno upendo, munatiana neno kuheshimiana.
Make sure you're staying wherever you are. You put peace to one another. You put love to one another. You put respect to one another.
Huu ndio ulinzi wa wokovu.
This is the protection of your salvation.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikawa nyumba ya mama mmoja,
I was in the house of a certain mother,
nyumba ya mama mmoja.
house of a certain lady.
Missionary akanipata akaniambia, wewe wafanya nini ile nyumba ya yule mama?
She followed me and said, you, what do you do in the house of that mama?
Nyumba na mama na mzee wake na watoto wake.
So a mama with her husband and her children.
Chai ni hapo, cha mchana ni hapo, cha jioni ni hapo, chai ni hapo, cha jioni na mchana ni hapo, na ni mtu nina kwetu.
I drink my tea there. My lunch was there. I eat my supper there. My breakfast there. Every day, every day. And I had my own home.
Akaniita akaniambia, nimeambiwa hivi, ingia nyumba ya jirani yako kwa kiasi,
He called me and told me, you've been told this. Go to the house of your neighbor with a limit.
si kila siku, kila siku, kila siku, kila siku.
Not every day, not every day, not every day, not every day.
Mimi hata siyajui.
And I didn't know them.
Naona nikisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, amani iko.
I thought when I said praise the Lord, praise the Lord, there's peace then.
Kumbe kuna mengine ninayakosea.
I know there's some other things which are making a mistake here. Where? Oh, I see.
Nikaondoka.
I left.
Sema enda pale kwa nyumbani kwako pale, ukae hapo hapo kwako hapo, na uje mkutanoni.
I said, go to your house. Go and stay right there at your place and come to the service here.
Ukijenga na utajenga.
If you please, you'll be pleased also.
Kama huna kitu, hata nitembelee mimi afadhali, lakini achana na hivi nyumba za shirika hivi.
If you don't have anything, you better visit me. But don't go to the houses of these followers.
Ukikwazwa wewe mwenyewe hujui,
You're on offense and you don't know it.
ndio wakwambii tu, lakini kule ndani mwao mule wamechoka na wewe.
They don't tell you. But inside them, they are fed up with you.
Nikaokoka.
I got saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu siku hiyo hata hapa Mariakani mimi niko hapa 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 hapa.
From that day, right at Mariakani, I'm here, right here.
Hata hizo nyumba za wahubiri ukawauliza, nazeeka sizijui,
The house of the preachers, if you ask them, I'm growing old without knowing them.
sizijui.
I don't know them.
Amen, sizijui.
Amen. I don't know them.
Tunakutana hapa, alafu kila mtu anaenda kwake.
We meet here, and everybody goes to his home.
Amen.
Amen.
Nilifundishwa na mzee
I was taught by Mzee
kutulia mahali pamoja
to stay settled at one place
ili utafakari la Mungu.
so you can meditate on the word of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tunaangushana sisi wenyewe, tunatiana sumu sisi wenyewe, na ni kukosa maarifa.
Because we drop one another, we put poison to one another, lack of prudence, stay with the brethren,
Kaa na ndugu zako kwa mwenendo wa kiasi kila mahali.
but in a way of some limit everywhere.
Kuna vidudu sijui siku hizi vinatoka wapi, vinatoka huko ng'ambo,
Certain things, I don't know where they come from. They come from abroad.
vinalia.
They make this noise. Mobile telephones. They make that noise.
Haya, mimi umenibariki, sina hata peni la kutia kamawe
You've given me, I don't have any 10 cents to put the battery in there. I still rings on my ears.
na kufuata wewe ndugu tena uliyenipa mawe yameisha betri.
And I follow you, brother. I have no batteries here. I have no battery here.
Haya, ulinibariki.
Now you blessed me.
Haya, tena umeshika kazi nyingine, betri ni wewe, betri ni wewe, betri ni wewe, betri ni wewe.
Now get another job. You buy the battery for me. You buy the battery. You buy the battery. You buy the battery.
Utaniambia Bwana asifiwe, hata siku nyingine asifiwe.
You tell me praise the Lord. Some days you say praise him.
Sawa, si sawa?
Not correct. Is it correct or not so?
Tusomee tena ndugu.
Read for us again, brother.
Wandugu wakae kwa umoja.
Brethren to dwell in unity.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Kitu kinaharibu ndugu zangu, mkiingiza kitu chochote kisicho cha umoja,
The thing that spoils, my dear brethren, if you put anything which is not of unity, you find already that they've got some chance.
utaona tayari shetani amepata nafasi. Huu ndugu umekoseka.
Brother, you've gone astray.
Na mzee wangu hapa
I've got my old man here.
wa wapi Gibson Mwaki yuko pale,
My brother, Gibson Markey.
alifuatwa na mzee mmoja
Followed by a certain old man at night.
usiku usiku.
At night.
Wow!
Wow. Wow.
Haya, ndugu amekuja kuniharibia usingizi na mke wangu kwa nini?
Now has this brother have to spoil my sleep with my wife?
Oh, nina mwanangu amepata shule na fees sina
I've not got a child. He's got a school. I don't have the fees.
na ni pesa nyingi, nikopeshe ndugu.
It's a lot of money. Give me some money, please, brother.
Akamwambia, we mzee, wewe hivi hizo pesa unataka nikukopeshe utazitoa wapi?
Told me, old man, the way you are. If I give you the money, where will you get it from to pay me?
Umekuja kuniharibia usingizi wangu
You've come to spoil my sleep only.
ha?
Huh?
Hili neno mimi sina haja nalo.
I don't want this thing.
Mwanzo wewe watoka wapi wewe?
In fact, where do you come from?
Unaona, kuna vineno vineno vya kuharibu ndugu, vya kuharibu dada.
You see, there's certain things to spoil the brotherhood, to spoil that sisterhood.
Muwe macho navyo vineno, usinyamaze navyo, maana uongofu wengi hata unawaona walikuwa watoaji, walikuwa wakiinua kanisa, walikuwa wakienda mbele, lakini hivi vineno vineno hivi vinaharibu umoja wa kutoa zaidi,
You must be awake with these things, eh? Don't be quiet with them. So many same people. You see them, they are people who are giving out. They used to know how the church. They used to go forward. But because of this small thing, they spoil the unit of giving more.
vinaharibu umoja wa kuwasaidia hao wajane walioachwa.
They destroy the unity of helping the widows that we have here.
Maana ukishaingia uchungu uchungu humu na umetiwa uchungu, pengine na mimi mchungaji umetiwa uchungu, pengine hawa wahubiri, tutamlisha huyu mama kweli huyu?
Because once some bitterness comes into you, and you put the bitterness because of, by me, the pastor, or maybe by the preachers, shall we really fit this mother here?
Tutasema hata ya mama ni basi.
We say about the mother, it's all, this all.
Ndio tuulinde umoja huu.
Now let's protect our unity.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu aliambia watu wake, makwazo hayana budi, lakini ole wake yeye ambaye kwazo laja kwa ajili yake.
Jesus told his people, you must have the offenses. But one to you who brings these offenses.
Kwa nini alisema hivyo?
Why did he say that? They were saved, they have been healed, they have blessings, they have the ability, they have peace, they have given, they take a devil but stood again to wake them up so that they can be awake.
Wameokoka, wamepona, wana baraka, wana uwezo, wana amani, wanatoa pepo, lakini akasimama tena kuamsha wewe macho. Makwazo hayana budi,
There should be offenses everywhere.
maneno ya kikwazo hayana budi kukufanya wewe usiende mbele, hayana budi, lakini itakuwa ole wake yeye aletaye kikwazo
This was that offense that there, they should be there. Make you never go forward. They're always there. But will be one who brings the offenses.
cha mtu asite kwa umoja, itakuwa ole wake yeye.
So that one can hesitate in unity. It will be one to him.
Na Mungu hapendi tupate ole,
And God doesn't want us to be one to us.
ndio anatuonya ulinde neno umoja, ulinde neno undugu.
That's why he's warning us. Protect this unity. Protect this brotherhood.
Haleluya.
Hallelujah.
Waebrania 13 mstari wa kwanza.
Hebrews 13 verse 1.
Nitakuombea wewe uliye na shida zako, na Mungu atakuponya, atakuokoa, na atatimiza uzima ndani mwako usiku huu wa leo.
I'll pray for you if you have any problem, and God will heal you, He'll save you, and put in life in you this night.
Kuwa na imani tu, lakini nataka hili neno kwanza hili.
Have the faith. But I want this thing fast.
Si vibaya kusaidia mtu, ni vizuri sana tena kumuunga mkono na kumfanya ndugu aende mbele
It's not bad to help someone. It's so well, so good indeed. Supporting the brother, making him go forward.
ni vizuri, tena inapendeza Mungu.
It's so much, so well. And pleases God.
Lakini Mungu anaonya neno la kutia mtu kikwazo, neno la kumwondolea mtu amani.
But God is warning the word to offend someone. The one to remove the peace from somebody.
Umetusomea ndugu?
Have you read, brother?
Upendano wa ndugu na udumu.
Let brotherly love continue.
Haya, Mungu amemaliza hilo neno.
Now God has finished that thing.
Upendo wa ndugu na udumu.
Brother love should continue.
Na upendo ni nini?
And what is love?
Upendo si kucheka, upendo si kufuraha, si kufurahi.
Love is not laughing. Love is not joy. It's not joy or happiness.
Upendo ni kumvumilia mtu.
Love is to persevere with somebody.
Unajua hakujengi, unajua ni mdhaifu, lakini unampenda kwa kumvumilia, ndilo pendo.
You know he doesn't please you. You know he's weak. But you love him and persevere with him. That is love.
Kuvumilia ubaya wa ndugu na wadada
Persevering the badness of brother and sister,
ili uwalee mwisho nao wavuke.
so that you bring them up for them to reach to a certain point.
Unamfanyia kwa upendo.
You do that in love.
Amen.
Amen.
Upendo.
Love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mama ameona udhaifu wetu mwingi sana, na missionary aliyochukua udhaifu wetu mwingi sana, lakini alikuwa na upendo na kanisa lake kwa kila ndugu na kila dada sana, upendo wa hali ya ndani sana.
This man has seen our weakness, so much of it. And the missionary had to bear our weakness so much. But he had great love to his church, to every brother and every sister, so much. Very deep love indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili kesho tufae.
So that it can be useful tomorrow.
Mimi huwaombea hasa madaraja.
I always pray to people, especially
Madaraja muna mzigo mzito sana, na lazima mchukue upendo wa kuvumilia wahubiri, kuwavumilia wahubiri, mkiyajua kazi yenu si bure.
the church assistants have very heavy burdens. You must take this love of persevering with the preachers, persevering the preachers, knowing that your work is not for nothing.
Miezi miwili wewe una mgeni
2 months you have a visitor there with you.
na wandugu wengine hawaungi mkono, mwingine ni dada peke yake tu, kila mwezi anamhubiri, anamulisha, anamfanyia kila kitu.
And some brothers don't support that thing. Maybe the sister alone. Every month she's a preacher. She's feeding her. She does everything for him.
Huyo mhubiri kila mwezi akitoka huyu ni huyu mpaka mwaka.
That preacher, every month, when this one leaves, this one comes in, until 1 year.
Kazi yenu ni hali ya juu sana, na Mungu hatasahau kazi yenu.
Your work is very high state. And God won't forget your work.
Msikate tamaa, maana mnatumikia Mungu.
Don't despair, because you're serving God.
Haleluya. Ndio naomba, ninaomba wamama kama hao na wandugu kama hao wawe wa kufarijiwa mwaka huu ambao tunaenda anza, ndugu zangu,
Hallelujah. That's why I'm asking you. I'm praying. Such ladies and such brothers to be consoled in this year that we're going to start with, my dear brethren.
muwe wa kufarijiwa.
I should be consoled.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Mungu kama wanafanya kazi nzito, wawe wa kufarijiwa,
People of God like this who are doing some heavy work should be consoled, to be prayed for.
wawe wa kuombewa, wawe wa kuombewa.
To be prayed for.
Kazi ambayo unaifanya, kazi ambayo una bidii nayo, msikate tamaa nayo, mzidi kufanya hivyo.
The work they're doing, the work they're diligent at. Don't despair at all. Continue doing that thing.
Haleluya. Kuna ndugu Pascal alianza Uganda, yuko hapa,
Hallelujah. Brother Pastor who started Uganda is here. Stand up.
mwenetu huyu,
Our brother here.
mtu wa kwanza huko Kampala huko,
The very first person in Kampala.
akasema njooni ndugu, njooni ndugu, njooni ndugu.
He said, come here, brothers. Come here, brothers. Come here, brothers.
Nyumba yake ilikuwa na shida sana, amekaa muda mrefu bila mtoto, lakini kwa ajili ya hubiri kuwakaribisha, nafikiri leo sijui ni watatu,
His house has problems. He stayed for so long without a child. But because of welcoming the preachers, how many do you have today?
watatu yuko karibu.
The third one's just about to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Muko Malindi, muko Tanzania, muko wapi?
You are in Malindi, you are in Tanzania, wherever you may be, the church assistants.
Madaraja. Leo tutaombea madaraja
Today we shall pray for the church assistants
wanaopokea wahubiri kila mahali.
who are receiving preachers everywhere.
Kuna jambo litachipuka.
Something will spring up.
Amen.
Amen.
Umeona mama vile alipokea wahubiri
You've seen how our mama received the preachers
na kuwapikia usiku na mchana.
and cooking for them day and night.
Kuna jambo limechipuka.
Something did spring up.
Alipata kanisa kubwa na mji kwenda mpaka huko.
She was such a big church and a big home going that far.
Akaenda Tanzania, hatafuti kwa kulala, ana nyumba yake analala vizuri.
If she goes to Tanzania, doesn't look for a place to sleep in. She has a good house to sleep in there.
Akaenda Uganda, hatafuti kwa kulala, ana nyumba yake analala vizuri.
She goes to Uganda, doesn't look up for a place to sleep in. She has a house to sleep in. Very well.
Akaenda Kitale, hatafuti kwa kulala, anafungua mlango wake mwenyewe.
She goes to Kitale, doesn't look up for a place to sleep in. She opens her own door.
Amen.
Amen.
Ndio nashukuru nyinyi nyote kwa kazi ambazo mnazifanya.
That's why she's so grateful to all for the work that you're doing.
Kazi ambazo mnazifanya ni nyingi.
The work that you're doing is so, so much.
Atoaye ndururu, atoaye unga, atoaye simiti, atoaye mbao.
Whoever gives 5 cents, whoever gives out flour and maybe cement, whoever gives out timber.
Tutaomba saa hii wote wanaoshiriki kazi za Miracle, Mungu afanye jambo jipya kwao.
We shall pray at this time. All those who partake in the work of Miracle Church, God to do a new thing to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Simame tuombee hilo neno.
Let's stand up and pray for that thing.
Asiye na kazi apate kazi, asiye na mema apate mema.
One without a job to get a job. One who doesn't have good things to get good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Wote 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 wote, funge macho na tuombe, kila mtu aombe.
All of them, all of them. All of them, all of them. Let's close our eyes and let everyone pray.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord.
Ndugu wote, dada wote, baba wote, wote wote ambao wamejitoa katika mataifa Tanzania, Kenya, Mungu wote wamepokea Bwana Yesu.
They have all received the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ni mwangapi ambaye anajisikia ni mgonjwa?
Who feels sick?
Unajisikia mgonjwa?
You feel you're sick?
Haya, wewe ingia kwa kuimba.
Okay. Then go into the singing now.
Oh.
I see.
Njoo Pascal.
Come here, Pastor Pascal.
Ombea sala ya toba wote wote,
Pray the prayer of salvation to all these people.
na waombee magonjwa yote. Tuungane na huyu mhubiri sote. Mungu atapitia hapa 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 kwa Pascal. Sawa sawa. Haya, fungeni macho.
Wale ambao hawajapokea Bwana Yesu warudie maneno nitakayoyasema. Semeni: Ee Baba wa mbinguni, niko mbele zako saa hii, nimekata shauri kumwacha shetani na kila uovu na kila dhambi. Nimeamua kuja kwako Bwana Yesu, uniokoe roho yangu, unisamehe Bwana maovu yangu yote, dhambi zangu zote, uniponye Bwana magonjwa yote na mateso yote, uniondolee Bwana, unipumzishe Bwana. Baba wa mbinguni, unisaidie Bwana. Tangu siku ya leo, wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, na mimi ni mtumwa wako, mimi ni mwana wako. Ufute jina langu katika kitabu cha shetani na uandike jina langu katika kitabu chako cha uzima wa milele huko mbinguni. Asante Mungu Baba kwa wokovu mkuu, kwa msamaha, kwa uponyaji. Nikiamini Bwana umesikia na umetenda na umetimiza, na ni kwa jina ya Yesu Mwokozi wangu. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Amen. Sasa walio na magonjwa uweke mikono pamoja. Magonjwa yoyote, wale ambao ni wagonjwa, na muamini Mungu ambaye mwanzilishi anaenda kujidhihirisha kwenu, anaenda kuwafungua, anaenda kuwaponya na kuwapa uzima na amani, ili muondoke hapa kwa amani. Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mungu muweza, wewe ndiwe Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno gumu lolote Bwana usiloliweza. Unaweza yote, hata ile magumu Bwana unayaweza. Tazama Bwana, nikawaweka ndugu zangu hawa mikononi mwako. Tazama vile adui shetani ambavyo amewaonea na magonjwa anawatesa Bwana, na hakika Mungu wa mwanzilishi, kwa mkono wako wenye uwezo Bwana unawafungua sasa, unawaponya sasa katika jina la Yesu. Nikija kinyume chako ewe demon, pepo wa magonjwa ya kila aina, pepo wa udhaifu katika miili ya watu wa Mungu, Ninakuamuru na ninakuapisha utii jina la Yesu, toka, toke, toka, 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 toka na uende zako na magonjwa yako yote na kila udhaifu kutoka kichwa cha miguu, mateso yote, maumivu yote, magonjwa yote yaharibike tangu saa hii na yatoweke kwa jina la Bwana Yesu. Demon, pepo mchafu, toka na magonjwa yako, toka na mateso yako, toka uende zako. Huna mamlaka, huna uwezo. Tii jina la Yesu, tii jina la Yesu na utoke kwa watu wa Mungu. Wamekukataa baada ya kusikia injili ya mchungaji wako, wamekukataa na huna haki ya kuwatesa tena. Toka, toka, tii jina la Yesu, uende zako na magonjwa yako yote na mateso yote na maumivu yote yaharibike tangu saa hii na yatoweke kwa jina la Bwana Yesu. Toka, toka, toka demon, uende zako na magonjwa yako na mateso yako na udhaifu, magonjwa yote, maumivu yote, mateso yote na udhaifu wote, yote yaharibike na yatoweke kwa jina la Bwana Yesu. Na kwa imani yako ndugu, kwa imani yako dada, hivi sasa pokea uzima wako, pokea uponyaji, pokea amani, pokea baraka zako, pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Bwana kwa kazi njema, kwa kuponya watu wako, kwa kufungua watu wako, nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi, Bwana umesikia. Asante Bwana kwa kufungua watu wako, asante Bwana kuwaponya, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Haleluya. Asante Bwana. Amen.
Haleluya. Nikwambia neno la kuiga.
I know this is something just to copy.
Si pepo ataenda.
Devils have gone, haven't they?
Kwa kuwa wewe u mwema. Asante Yesu, kwa kuwa wewe u mwema. Asante Yesu, kwa kuwa wewe u mwema. Bwana ameniokoa, kwa kuwa wewe u mwema. Bwana ameniokoa, kwa hivyo wewe u mwema.
Asante Yesu, kwa kuwa wewe u mwema.
Bwana amenitawala, kwa hivyo wewe u mwema.
Asante, asante Yesu. Asante Yesu, kwa kuwa wewe u mwema. Asante Yesu, kwa kuwa u mwema. Bwana amenisamehe, kwa hivyo wewe u mwema. Haleluya. Bwana amenisamehe, kwa hivyo wewe u mwema. Bwana amenikomboa, kwa hivyo wewe u mwema. Haleluya. Bwana amenikomboa, kwa hivyo wewe u mwema. Haleluya. Asante Yesu, kwa kuwa wewe Bwana amenipa uzima, kwa hivyo wewe u mwema. Haleluya. Bwana amenipa uzima, kwa hivyo wewe u mwema. Bwana amenisamehe, kwa hivyo wewe u mwema. Bwana amenisamehe, kwa hivyo wewe u mwema. Asante Yesu, kwa kuwa wewe u mwema.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika Limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka kwenye utakatifu. Ndiyo dawa nzuri ya kumwona Mungu.